Habari ya jioni mtazamaji, karibu ili tuendelee na uchanganuzi wa habari za kisiasa vile ambavyo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Baada ya aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi GACHAGUA kuvamiwa akiwa kwenye mazishi kule Limuru, mbunge wa Limuru Mheshimiwa Kiragu Chege sasa hivi ndiye yuko taabani, na siku ya leo ameponea chupuchupu, ameponea kichapo kutoka kwa wananchi ambao walikuwa na hasira. Huyu mbunge ndio anashutumiwa ya kwamba alipanga njama vile ambavyo Rigathi GACHAGUA atakuja kuvamiwa kwenye yale mazishi. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupe fursa ujionee mwenyewe vile ambavyo huyu mbunge Kiragu Chege amefukuzwa siku ya leo kule Limuru na wananchi ambao walikuwa wanataka kumchapa, wananchi ambao walikuwa na hasira, na hata ni wananchi tu wengine na wasamaria wema ndio walijitokeza na kuanza kumsaidia huyu mbunge. La sivyo, mtazamaji wangu, huyu mbunge siku ya leo angeumizwa na wananchi. Hebu tazama kwanza, lakini mtazamaji, na kuomba usubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka.
Piga risasi, piga risasi, piga risasi, piga risasi, piga risasi, piga risasi, piga risasi.
Mwĩ gũkũ bara.
Piga risasi hapa. Piga risasi. Piga risasi.
Tũthiĩ mbere, tũthiĩ mbere, tũthiĩ mbere.
Niko ndamũringa muhũre niĩ nĩ niĩ hakwa niĩ mũhũre nĩ niĩ mũhũre nginya bodyguard yake nĩ amĩcinga ene mũkũmenya inyuĩ mũno tũrĩiguana tũrĩhore
Na mtazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, hivyo ndio mbunge wa Limuru Kiragu Chege amefukuzwa siku ya leo, na I think hawa ni supporters wa Rigathi GACHAGUA ambao wako na hasira sana baada ya kushuhudia kile kitendo cha aibu ambacho kilitendeka kule Limuru kwenye mazishi ambayo alikuwa amehudhuriwa na Rigathi Gachagua. Na huyu mbunge Chege alikaa mbali sana na mahali ambapo Rigathi Gachagua alikuwa anakaa. Yeye ni mbunge wa Limuru na badala ya kukaa na viongozi wale wengine kama Rigathi Gachagua, yeye alikaa mbali sana, alikaa tu na wananchi wa kawaida na kila saa alionekana tu alikuwa kwa simu akifanya shughuli zake. Na kwa hivyo mtazamaji wangu, wananchi wanamkashifu huyu mbunge Kiragu Chege kwa sababu mbona hakukaa na viongozi wengine wakati Rigathi Gachagua alikuwa anashambuliwa. Kwa hivyo yeye anajua kabisa kile ambacho kilikuwa kinakuja kumtendekea Rigathi Gachagua, na ni mmoja ya watu ambao walipanga Rigathi Gachagua akuje kuvamiwa, na sasa chuma chake kiko motoni. Wananchi hawataki kumuona mahali popote. Mtazamaji, nilikuambia kwamba kung'atuliwa kwa Rigathi Gachagua kutoka ndani ya serikali kungeleta mgawanyiko mkubwa sana hapa Mlima Kenya, na tayari unaona Wagikuyu wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe, na hii wanagawanyishwa na William Samoei Ruto. Badala wao waendelee kuungana wakuwe kitu kimoja, wao wameanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu mtazamaji wangu, huwezi niambia wale watu ambao walimshambulia Rigathi Gachagua kule Limuru walikuwa ni Wajaluo, walikuwa ni Wakalenjin ama walikuwa ni Wamasai. La, mtazamaji wangu, hao walikuwa ni Wagikuyu, na huenda ni Wagikuyu ambao walikuwa wamepewa kitu kidogo na serikali ili wakavuruge ile hafla ambayo ilikuwa imehudhuriwa na Rigathi Gachagua. Kwa hivyo unaona ni serikali tu ya William Samoei Ruto ambayo inahusika kuleta utofauti katika hawa Wagikuyu. Na mtazamaji, Rigathi Gachagua sasa hivi ni mwangalifu sana mahali popote anaenda. Alishaona tayari serikali inamuandama sana kiasi ya kwamba inaweza tuma watu wakavuruge sherehe zozote ambazo anahudhuria ama event ambayo yeye anahudhuria. Lakini hapa ground, mtazamaji wangu, pale Mlima Kenya wananchi wako na Rigathi Gachagua. Na hata hiyo siku ambayo Rigathi Gachagua alikuwa anavamiwa, ni wananchi ndio walimlinda, wakampeleka mpaka kwenye gari na kuhakikisha kwamba ametoka yale maeneo yenye fujo akiwa salama. Lakini hapa kwa huyu mbunge, mtazamaji wangu, siku ya leo unaona vile ambavyo alikuwa anakimbizwa mbio mbio, anatolewa mahali ambapo kuna wananchi ambao bado walikuwa wanamfuata. Hata ungesikia wengine wakisema kwamba piga huyu risasi. Unaona mtazamaji wangu, kwa hivyo siasa za Mlima Kenya sasa hivi hazielekei njia mzuri, na huu ndio wakati mwafaka wale viongozi ambao ni wasaliti pale Mlima Kenya waanze kujirekebisha, waishi na wananchi vizuri. Mwaka wa 2027 unakaribia, na hawa viongozi watakuwa wanarudi ground tena kuomba kura. Hawataenda kuomba kura kule kwa William Samoei Ruto, hawataenda kuomba kura kule kwa Raila Amolo Odinga, bali watarudi hapa kwa hawa wananchi wa Mount Kenya wakawaombe kura. Na kama basi hawatorekebisha, hawawezi wakachaguliwa tena. Hamwezi kuwa wasaliti, mnaendelea kufanya vitu zenu na serikali, mmesahau kuja kuwafanyia wananchi kazi. Hawa wananchi wa Mlima Kenya ndio waliochagua hawa viongozi, lakini hawa viongozi wamejisahau, wamesahau kabisa. Mwaka wa 2027 watarudi tena pale ground waanze kunyenyekea wakiomba kura. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo umeona huyu mbunge ameshambuliwa siku ya leo na wananchi ama supporters wa Rigathi Gachagua ambao walikuwa na hasira sana na hasira. Na pia mtazamaji, sijui maoni yako ni gani kuhusiana na vile ambavyo huyu mbunge wakati Rigathi Gachagua alikuwa anashambuliwa, yeye alikaa mbali sana. Je, huenda ni yeye alipanga Rigathi Gachagua avamiwe ama ni propaganda tu za watu? Hebu acha maoni hapo mtazamaji, na kabla sijatamatisha na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha.